Okay, ya mwisho nataka kuongelea mambo ya mwisho nataka kuongelea mambo ya Uncle Freddy Okengo kwa ile kitu yenye ilifanyika on Friday Kisii. Mimi mwenyewe nilikuwa huko, nilitoka hapa Friday asubuhi saa 8 asubuhi, by saa 2 niko home. Tukatoa president wetu huko tukamleta hadi Kisii. Na tulituma message kwa kabila zingine kuwaonyesha ya kwamba hata sisi wa Kisii tumetosha. Hii madharau ndogo ndogo yenye tunaonyeshwanga hapa tukiambiwa kuna kura mbili, hiyo siku on Friday tulionyesha kabila zingine ya kwamba hata sisi wa Kisii tumetosha. Hata kama hatujatosha vile mnahitaji, lakini tumetuma message. Nataka kuambia kabila zingine hivi, haswa wenye tunaishi nao huko Nyanza. Kwa maana sisi ni Bantu, tulijipata hiyo side nyingine, hatuna shida. Ningeomba majamaa wetu ambao wanaitwa the Luo side, ningewaomba hii mambo yenye umeanza ya ukabila kutuambia sijui hii na hii na hii. Mwingine amesimama ambaye ni gavana wetu wa Kisii kutuambia eti Fred Matiang'i usiposimama na chama ya ODM eti hatakuwa president. Nataka kuambia Mr. Simba Arati, hiyo ODM ulipatiwa na Wajaluo. Kama wewe utaona utaendelea kunuza matako yao, hiyo ni juu yako. Sisi tumeamua kujitoa huko na hatuko ready kukaa na hao. Tumeamua kwenda chama ingine, wewe kaa na ODM yako uone kama 2027 utatoboa na hiyo ODM yako. Kama wewe ni deputy party leader ya ODM, hiyo si issue yetu sisi kama watu wa Kisii. Wewe unapatanga salary na hiyo ODM yako uende. Sisi tumeamua kutoka kwa ODM na tumeamua kutoka na watu wetu wote. Wewe baki nao machokora zako wadogo na hao chokora zako wachache uwapeleke kwa ODM. Lakini kwa sisi tumeamua mtu mmoja ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Hata kama atasimama na matawi, hata kama atasimama na choo, hata kama atasimama na tissue paper kama chama, hiyo hapo ndio tunaenda. Na hatutarudi nyuma. Juu tumeona ile ahadi zenye tunaenda kupatiwa hapa mbele si ahadi tasa kama za William Ruto. Huyu jamaa ni one term president, wacha niwaambie tu ukweli. Huyu jamaa William Ruto ni one term na tunampeleka nyumbani asubuhi, mpende msipende, mkubali msikubali, hata kama mnasema tutajipiganga kifua, William Ruto lazima aende nyumbani. Juu ile maisha saizi penye imetufikisha, ile maisha yenye imetuuma, siku hizi hata vijana hapa kwa street hawaoi, hawaendangi kutafuta mabibi, imeshindikana bwana. Unaambia, unasimamisha msichana na kuuliza anaenda kukula nini? Juu hauna kitu yoyote, amekuangalia kutoka juu hadi chini, amejua huyu hata akinipeleka hakuna kenye anaenda kunipea. So maisha imekuwa ngumu. Na hii maisha vile nilisikia Fred Matiang'i jana akiongea kutoka kwa Wamunyoro. Uncle Fred Matiang'i, shikilia tu hapo. Sisi ndio wenye kura na sisi ndio tutakulindia kura zako. Na ningeomba marafiki zangu wote penye wako kutoka Luo side, kutoka kwa Wakuria, kutoka kwa Wakamba, kutoka kwa Wakikuyu, kutoka kwa Waluhya na kutoka side ya Mombasa, na waomba tushikane tuwe kitu kimoja, tupeleke huyu Mr. William Ruto nyumbani, na mwenye atashinda asubuhi na mapema ni Uncle Fred Okengo Matiang'i.